Usiku ambao Mashallah Afro Santos, kuna jambo lao mara wa rubani mara kupata, lakini ndipo tena hapa
Naye hapa kadhaa mkono wake.
Asante sana. Pamoja kuona kama msanii tu na yule meneja yangu sio msemaji sana, kutokana kwamba wao wenyewe hapa na wataelezea namna vipi na tutajionea matukio kwa macho yetu. Kwa hiyo zungumza sana wakati kuna wote ndani hapa, kamera zinabidi ndani tuone kipi kitaendelea ndani, but for us kama ni jambo la kweli, sio jambo baya la dola, ni jambo la kweli kwao tushikane pamoja ya.
Sasa ambazo umezitoa wimbo upi wapenda nao hawa ambao leo umetukutanisha hapa ndio kama display yao?
Nimeweza mimi kwa sababu ni ambao na maisha ya mapenzi.
Kuna ile clip ambayo umefanya challenge katika kwenda zote kwa fulani ambayo imetrend sana TikTok, na pengine mashabiki wanatamani kuona siku gani labda mtatoka.
Sio ndio natoka tu kwa project ambazo tuziandaa.
Sura kwanza. Kwa kwenye usiku wa leo na ndani. Just share experience yako kwanza baada ya kuona show ilikuwaje.
Kwanza sisi nani crowd ilikuwa vizuri. Watu walikuwa wanapendeza kwenye mwezi, show ambayo ilikuwa inavutia, ina kila sababu ya kuanzisha show nyingine kutokana kwa mara kwanza kila siku tunaona anafurahi kabisa. Kwa show ilikuwa ni nzuri kama wasanii tumependa ya.
Okay, kama una familia WCB, kuna kitu ambacho natamani kujua kutoka kwako. Usiku wa leo wa Eddy Santos na Mashallah. Moja ya invitation ambayo nimeona ni kwamba Abdukiba mdogo wake Alikiba pia amealikwa hapa. Kama ni voice, kuna namna unapoonaga Eddy Santos na Abdukiba wanaball pamoja huko nyumbani.
Sasa sisi ni familia na familia zetu tunakaa nje ya usanii, sisi tunakaa kama familia, tunakutana, tunapiga stories, tunasalimiana, kwa sababu yetu tunafurahi. Hapana, tunachana mtandao, sisi wanadamu ambao tunatakiwa kusapotiana, kusaidiana, hivyo tuna maisha yetu ya kwa hiyo lazima tukutane, tunaonana. Kama mimi sina ubaya na Abdukiba na yote, kwa hiyo nikutana naye yote na barabara pia na story, tunapiga na story, watu kuongea naye, tuongea naye. Yeah, sawa. Wakati kwa na
Imba Diamond kwa kesi imefanya wewe wanatambulisha WCB unapanda
Ipi ambapo unahisi haitakuumiza na haitakusumbua kushika kufanya collaboration pengine mdogo
Anatakiwa kusapotiwa. Diamond kama anaimba na kina Billnass na wasanii ambao kawazidi. Elewa. Kwa hiyo ni wewe kuamua kusapoti, na mtu akishakuja na wimbo mzuri unakushawishi wewe kama msanii kujua nini nataka nifanye, mawe nishindilie watu wanapenda mawe tu. Yeah. Sisi tunasante.
Ila swala la mwisho ni hapa. Mwisho ni hapa ni kwa nyumbani. Kuna nyingi sana ndani. Kama na routine
Tuna mahusiano ya kupenda. Tuna mahusiano ya kupenda.